Murkomen hatuungi mkono bwana. Nani mwenye akili timamu ataunga mkono sema kwamba piga mtu risasi huwa? Hiyo ni mambo ambayo waziri kama huyo na ni kiongozi anasema tena mbele ya watu ya kamera, alafu anasema kwamba alielekwa njia mbaya. Alielekwa njia mbaya kivipi? Hata mtoto mdogo alishikia chenye Murkomen alisema. Hii mambo kusema aliweka njia mbaya sio sawa.
Wanasiasa nasema ni hivi, wanasiasa wanaposimama mbele ya umma wanakuwa wenda wazimu. Wanazungumza kitu hata mtoto mdogo anaona kitu hichi hakifai kuzungumzwa, lakini wao wanakizungumza. Kwa hivyo mimi naunga mkono chairman wetu wa CIPK alivyozungumza, Murkomen, ikiwa itawezekana apatiwe wizara nyingine. Wizara ya ulinzi imemshinda na kila Mkenya ajua halo imemshinda. Kwa hivyo serikali ina nafasi kubwa, wizara ni nyingi, apewe wizara nyingine. Wito wetu kama baraza, tunataka kuwe na mazungumzo. Tusingoje Kofi Annan aje atukalishe chini kutuzungumzia amani. Kwa nini sisi wenyewe tusizungumze? Imeonekana maandamano hayakuzaa natija, bali yameleta hasara. Kwa hivyo ikiwa maandamano yameleta hasara, tuangalie plan B. Plan B ni mazungumzo.